Ndio unaona Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya anasema katika alama za Kiyama itafika wakati Waislamu wanatoleana salamu kwa wale watu ambao wanawajua peke yao. Madamu huyu mimi simjui, siwezi kumtolea salamu hata kama ni ndugu yangu Muislamu. Na wallahi hii ni alama ya Kiyama ambayo imeanza kuonekana katika miji yetu hizi. Tembea katika mji wa Nairobi hii, nenda katika mtaa wa South C, mtaa wa Pangani, mtaa wa Eastleigh, nenda Jamia Mosque. Assalamu alaikum inaelekea kufa Waislamu. Kuna haja ya kuhuisha hii sunna ya Bwana Mtume. Hii ni nembo katika nembo za Uislamu. Yaani leo unamuona Muislamu anakuja na anaona wazi unakuja kukutana naye, anakulenga wazi tu ili wewe usimtolee salamu na yeye pia asikutolee salamu. Na lau utamtolea salamu saa nyingine asiweze kuitikia, na lau ataitikia, ataitikia kana kwamba hataki, kama ambaye hataki yani. Na saa nyingine unaweza kumtolea mtu salamu akakwambia, unamwamkua salamu alaikum, anakuambia fiti bwana, waliyadhu billah. Yani assalamu alaikum leo katika mujtamaa zetu Waislamu inaelekea kumalizika, na hii ni katika jambo kubwa katika hii umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua jina mojawapo katika majina yake akatupatia sisi ili tuweze kueneza katika ardhi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almaliku alquddus assalam. Assalam ni katika majina yake moja katika majina ya Mwenyezi Mungu. Ametupatia sisi ili tuweze kueneza amani katika ardhi. Leo mtu anapokutolea salamu anakuombea dua wewe, anakuombea Mungu. Assalamu alaikum maana yake amani iwe juu yako. Sasa mtu anakuombea Mungu na wewe unakataa, tena akizidisha ile dua inakuwa ni kubwa zaidi. Akikwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako wewe na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Alafu wewe unakataa kuitikia, unaona kwamba ili jambo huyu mimi simjui, siwezi kumuitikia. Mtu anakuombea Mungu jamani, alafu unakataa kumuitikia. Hii ni hasara iliyoje hii! Na unapomuona Muislamu anakutolea salamu, pata kujua anajaribu kukuambia kwa bwana, mimi ni ndugu yako Muislamu, usiwe na wasiwasi na mimi, usiwe na hofu na mimi, mimi siwezi kufanyia khiana, siwezi kudhulumu, siwezi kumwaga damu yako, siwezi kusema vibaya, siwezi kuharibia jina, siwezi kukuibia.